Wa min wahshati alqulubi wa taqallubatiha fi anwa'i alma'budati ila unsiha wa thabatiha ala ibadati fatiri as-samawati wal ard. Amekuja kuwatoa waja kutoka kwenye wahsha, yani mtu kwa kwenye hali ya upweke akawa anahisi wahsha, feelings au hisia wanazozihisi ukiwa sehemu peke yako za kuogopa na kujiona kwa kuwa uko kwenye hali si ya utulivu, ile inaitwa wahsha. Wahsha huu ni ambao kwamba unakumba nyoyo. Nyoyo zikiwa hazina tauhid hukumbwa na wahsha. Wasawis za sheitani hazimtoki mtu ikiwa hana nini? Hana tauhid. Alqalbu alladhi lam yu'ammar bitawhid tawallahu ash-shaytan, tawallahu ash-shaytan bilwasawis. Lidhalika mtu idha dhakara Allah madha yaf'al ash-shaytan? Khanas, ndio kimbia. Min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas. Allah amemwita al-khannas, mwenye kukimbia, indama yudhkaru Allah, akitajwa Allah. Lakini shetani ukimbia na nyoyo akitajwa Allah fanya nini? So upata utulivu. Ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Na hapa kuna siri kubwa sana ya tauhid. Hamuzifuateni hizi adhkar zote, muziangalie maani yake zimebeba maani gani. Al-adhkar kulluha ni maani tauhid. Adhkar as-sabah wal masa ziangalie. Ukianza unaanza na gani? Ayatul Kursi, si ndio? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mwanzo mpaka mwisho maani tauhid. Lidhalika imekuwa ni a'zamu aya fi kitabillah, kwa sababu ni ashmalu aya li maani tauhid, imekusanya tauhid tatu zote, al-uluhiyya wal asma was sifat wal rububiyyah. Angalia Fatiha au angalia Muawwidhatain, angalia suratul Ikhlas, sio soma asubuhi Ikhlas mara tatu na Muawwidhatain mara tatu tatu, alafu angalia adhkar zinazofuata baada ya hapo zote ziangalie, tataja tu moja ama mbili tuziangalie. Ha, Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshik wa malaikataka wa jami'a khalqik annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. Waikariri mara nne. Ukiziangalia zote maani za tauhid. Kwa nini nyoyo zipate utulivu? Kwa sababu ni maani za tauhid. Utulivu mtu hupata wakati gani? Nani anaweza kuniambia? Kitu hupata utulivu kinapolingana na kitu kinacholingana nacho. Ndapo mfano hisi. Mashini. Waionaje mashini ya boti, ya gari? Si kuna sehemu tia oil na kuna sehemu tia maji. Hamu ile ya oil tia maji na ya maji tia oil. Itafanya nini? Itakharabatika. Taib, kwa oil tia oil, kwa maji tia maji. Tafanya kazi barabara. Kwa sababu ukitia kila kitu mahala pake ni kila kitu kimeafiki lile umbile la ile mashini. Hapa umbile lake la mafuta, kupata mafuta. Hapa sehemu hii ni umbile lake kupata nini? Maji. Na moyo umbile lake kupata maani tauhid. Lidhalika Allah tabaraka wa taala alipotaja umbile asema umbile aliloliumba yeye ni umbile la tauhid. Ha? Fitrata Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim. Ha? Tauhid ndio fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, ni umbile ambalo kwamba ameumba watu na umbile hili. Lidhalika ulama wasema lau mtu ataachwa sehemu bila kushawishiwa na sheitani au viumbe wengine, ainuke tu bila kusikia wahi wala kusikia Qur'an wala chochote, atainukia akimpokesha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndio umbile lake. Tumesemaje? Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kwa hivyo moyo umbile lake ni lile. Lidhalika ukipata adhkara ambazo kwamba zimebeba maani ya tauhid, hupata kitu cha kulingana na umbile lake, ikapata utulivu. Ndio ile ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Lakini inapokosa hili ikaingia wasawisi shaitan. Wasawisi shaitan hazilingani na umbile wa moyo. Lidhalika utapata mtu upata wahsha, dhiki, mtu akawa tena maradhi yote ya hisi yako na yeye. Ha?
Lidhalika wengine wakwambia maradhi maovu zaidi wasiwasi, maradhi ya wasiwasi, si ndio? Na maovu kwa sababu maradhi yote wewe waweza kuhisi unayo na kumbe huna chochote, ni wasiwasi tu. Tayib, kwa hivyo la budda min hadha.